Tunaendelea na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Swali la Mheshimiwa Mary Francis Masanja, mbunge wa viti maalum, litaulizwa na Mheshimiwa Ghati Chomete.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali namba 115 la Mheshimiwa Mary Francis Masanja lipate majibu ya serikali.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali kupitia wataalamu mbalimbali wakiwemo maafisa ustawi wa jamii wanatoa huduma jumuishi kwa manusura ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Aidha, huduma zinazotolewa ni kama ifuatavyo: huduma ya afya ya akili, msaada kisaikolojia na kijamii ili kuwarejesha katika afya njema ya akili na kujengewa ustahamilivu ili waweze kuendelea na maisha ya kila siku. Huduma ya makazi ya muda katika nyumba salama ya makao ya watoto na kuunganishwa na huduma ya matibabu, msaada wa kisheria na huduma ya uwezeshaji kiuchumi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ghati Chomete.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Nina maswali madogo ya nyongeza. Kwa kuwa wahanga hawa wa matendo ya ukatili wa kijinsia huwa na makazi ya muda, je, serikali haioni sasa ni muda wa kuwapa makazi ya kudumu ili kutonyanyasika pindi warudipo katika familia zao? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali haioni haja sasa ya kutenga fungu ili kuwawezesha wahanga hawa pale wanapokuwa wakisoma au wakijiendesha kiuchumi katika familia zao? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Ghati kwa wanaendeleza manusura ya ukatili na kuona kwamba wanapata manusura. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza, serikali inasimamia na huduma za utoaji makazi ya kudumu kwa wale wa manusura ya ukatili, lakini hapo hapo inaendelea kuwapatia makazi yaliokuwa ya kudumu kwa wale ambao hawana makazi na wanawekwa katika nyumba zetu salama, katika taasisi zetu za makazi ya wazee, au na kwa wale watoto ambao ni wadogo wanawekwa katika makao ya watoto. Swali lake la pili, Mheshimiwa, serikali inaendelea na kujumuisha manusura wa ukatili kwa wale waliokuwa wamekatishwa masomo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza kwamba wale wote ambao wamepata changamoto ya ukatili na wakakatishwa masomo yao, basi wapelekwe katika ili waendelee kupata elimu ili wasaidie kujiendeleza, na wale waliokuwa washapitwa na wakati wa masomo ya kimsingi, basi wanapewa mafunzo ya ujasiriamali ili waweze kujiwezesha kiuchumi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Change Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na Secretarial Course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.